Hapo awali katika tamthilia ya Let's Talk, Uncle Joe yule mwenye duka alimtongoza Johari na Pendo alikuwa akimshawishi akubali. Bi Saida alijulishwa kwa darasa lake na Bwana Amani. Mchungaji alisikia juu ya elimu ya kina ya comprehensive sexuality kutoka kwa Rosie na Dolly kwenye saluni na kashangaa sana. Wakati huo huo, kwenye chumba cha wafanyakazi hapo shule, Bwana Sadiki alijitambulisha kimadharau sana kwa Bi Saida.
Anakuja, anakuja wenzangu, anakuja.
Angalieni tena sasa, mnanifanya nijisikie mzee sana. Habari za asubuhi. Salama wanafunzi. Nafurahi sana kuwa hapa tena. Nadhani sasa tumeshakuwa marafiki, au sio? Vizuri sana. Tafadhali kaeni chini.
Rafiki, yaonekana ni mtulivu na thabiti.
Najua eh? Na pia anaonekana murwa kabisa.
Murwa, yeye ni yote na seksi.
Ah, nyamaza Juma. Kwa mara moja kaa kwenye leni yako. Bi Saida humfikii. Acha sasa tusikize kabla mdomo wako mkubwa haujatutia mashakani.
Samahani wanafunzi. Tunahitaji kuanza. Mnaweza kuendelea baadaye na gumzo lenu juu ya likizo. Sasa wanafunzi, nilitangulia kuwaambia kuwa tujisikie huru kushirikiana na kuuliza maswali mengi bila wasiwasi. Mnichukulie mimi kama wakili wenu na hii ni sehemu salama. Nilipokuwa na umri wenu sikupata fursa kama hii. Lakini katika darasa la leo tutazungumzia uzuiaji wa mimba au uzazi wa mpango na umuhimu wake. Na pia tutazungumzia madhara ya kufanya mapenzi bila kutumia uzazi wa mpango.
Oh, tayari wasichana wanaona haya.
Kicheko kimetosha sasa. Wanafunzi, tunahitaji utaratibu hapa. Tafadhali
Tumaini Bi Saida, aka TT, aka Every Girl's Dream Guy.
Majina mengi sana eh? Sawa bwana, ndoto ya kila msichana. Haya. Kwa kuanzia, hakuna haja ya kuona aibu. Ni kweli kuwa tutaongelea mambo ya kufanya mapenzi humu darasani, ila kwa leo tutazingatia utumiaji wa kinga. Kuna anayejua kinga ni nini? Tumaini?
Sijui nisemeje. Oh, ndiyo nimekumbuka. Ni kama mchunga goli. Ndiyo, kinga ya uzazi ni kama mchunga goli maana inazuia mabao yasifungwe.
Nafikiri Tumaini alitupatia jibu zuri sana, linafurahisha. Unaona, kinga ya uzazi inatumika kama ngao au njia ya kuzuia mimba zisizopangwa, virusi vya ukimwi na magonjwa mengine ya zinaa. Hivyo, kinga ya uzazi ni kama mchunga goli shupavu ambaye hatakuruhusu uingize bao. Lakini hizi kinga lazima zitumike ipasavyo na kwa uthabiti wakati wote.
Bi Saida?
Ndiyo binti?
Je, kinga zote za uzazi zafanana? Watu wengi wamesema kondomu ni bora.
Kondomu sio nzuri, isitoshe nani anataka kula peremende na makaratasi?
Tulia Juma, sikuwa nakuuliza wewe.
Juma, usiingilie wakati wengine wanaongea, utapata zamu yako. Kurudia swali lako Johari, kwa kifupi, kinga zote za kisasa zimedhamiriwa kuzuia mimba na kuna aina mbalimbali za kinga za uzazi kama vile sindano, vidonge, vipandikizi na vingine. Ila kondomu za kiume na za kike na kujizuia zina nguvu mara tatu katika kuzuia mimba zisizopangwa, vijidudu vya ukimwi na magonjwa ya zinaa.
Lakini wengi wanasema ukipita miaka 16 bila kufanya mapenzi basi una mapungufu.
Kweli, na wavulana hawapendi kutumia mipira. Wanasema mipira zina vitobo vidogo vidogo na hazizuii chochote.
Wama, darasa hili limepamba moto. Pendo, ulichokisema ni moja kati ya dhana potofu inayohusishwa na kondomu. Hii ndio sababu tuna somo hili ili turekebishe hizo imani potofu nanyi mpate elimu sahihi iwawezeshe kufanya maamuzi sahihi. Kondomu haina matundu. Hiyo sio kweli kabisa. Ikitunzwa vizuri, kondomu ni mojawapo ya kinga madhubuti. Pia zipo za kike. Daudi, hakuna ubaya wowote wa kutofanya mapenzi kwa vijana wa miaka 16. Yamkini vijana wengi wa miaka 16 huwa hawajawahi kufanya mapenzi, hata huwa ni kwa maamuzi yao tu. Tazama, kila mmoja wenu ana haki ya kuamua kama na lini atakuwa tayari kubeba jukumu la kufanya mapenzi na mtu atakayeafiki. Kujizuia ndo kina cha kiwango cha kwanza. Cha pili ni utumiaji wa kondomu kuzuia mimba za utotoni na zisizopangwa, virusi vya ukimwi na magonjwa ya zinaa. Hakuna mbadala juu ya hili. Lazima kutumia kinga kama kujizuia na kondomu na kufanya mapenzi baada tu ya kuwa na makubaliano na mwenzi wako.
Bi Saida, nani anafanya maamuzi ya utumiaji kinga kati ya mvulana na msichana?
Wote wawili wapaswa kufanya maamuzi na kuyaheshimu. Hakuna msichana anayetaka kukaa nyumbani na maigizo ya uzazi wakati wenzie wapo shuleni wanaota ndoto kubwa, sivyo? Na ni mvulana yupi anayetaka kuwa na hofu ya kumtia msichana mimba, nepi na magonjwa ya zinaa katika uchumi huu mgumu? Ninabuni kuwa hakuna. Utumiaji wa kondomu na kujizuia kutakuepushia hayo maigizo. Mkiwa bado vijana, hamna haja ya kujichanganya na mimba zisizopangwa au na maambukizi kwa sababu ya kutotumia kinga. Ilhali kuna mimi na wazazi wenu wa kuhakikisha kuwa. Sawa, tuonane wiki ijayo jamaa zangu. Muwe salama.
Binti mrembo, binti mrembo, leo ni siku yako. Mimi mfalme wako na wewe malkia wangu. Lito mama takupatia. Takupatia, takupatia we.
Ah, umeigonga. Tuanzie mwanzo tena.
Habari zenyu majamaa, mnafanya mazoezi ya mashindano ya mziki wa kufoka hapa.
Baby baby.
Tunajiandaa kwa sababu ya siku ya kuzaliwa. Binti aliyezaliwa atapenda papo hapo.
Kwa kweli, mimi na Johari tunatazamia sana hii sherehe. Hii itakuwa moja ya mkusanyiko mkubwa wa mwisho kabla hatujamaliza shule. Toba, yani nani ulimwenguni atataka kukosa hii sherehe ya karne?
Hachia hapo jamaa. Nilisema sina uhakika, sio kwamba sitahudhuria. Bila shaka nitakuwepo.
Nafurahia kuwa utahudhuria Daudi. Sherehe itakuwa ya kusisimua. Nina shauku.
Mimi pia, twende pamoja.
Haya, sawa.
Ah, Daudi, hivyo tu. Sawa, hamna shida. Wewe mlete alafu mimi nitacheza naye.
Keki zitaisha binti, hebu tufanye haraka.
Oh, ndiyo, twende. Kwaherini jamani, endeleeni kufoka.
Nami naenda kuazima kitabu kwa Bwana Kizito.
Baadaye profesa.
Sasa huyo kijana mhubiri anayechosha ameondoka. Jamaa, tunahitaji kilevi kwenye sherehe. Sinajua jinsi mabinti wa BINGWA Village wanajifanya wagumu kupatikana bila kilevi.
Jamaa wanijua, tuko pamoja. Hakuna wala atakayegundua. Tutachanganya kila kitu kaka. Hatuwezi kupoteza fursa hii.
Ndiyo, twaenda kwenye darasa la historia sasa.
Rafiki, hayo maongezi na Daudi yalikuwa yahusu nini? Nye wawili mnapendana sana, ndiyo?
Pendo?
Nini? Hata ukasahau nilikuwepo, ulimtaka Daudi, Daudi tu. Lakini unafikiri wavulana wataleta kondomu au tulete?
Nini? Za nini?
Rafiki, huwezi kujua. Ila kwa makini tu, ikitokea dharura ya kufanya mapenzi, niwe na sanduku langu la tahadhari karibu. Nafikiri ubebe kadhaa pia.
Ni bora nisifanye hivyo. Isitoshe, utazipata wapi kondomu huku BINGWA Village? Nani atakuuzia? Binti, uwe tayari kuwa gumzo la jamii.
Oh, BINGWA Village, kwa nini uniharibia raha zangu?
Bwana Amani, wewe ndio mwalimu mkuu. Kwa nini wageuza kinyume na dini? Maandiko yapo wazi. Kwa nini ulete somo lisilo maadili kwa wavulana na wasichana? Kweli tuko kwenye siku za mwisho. Kufanya mapenzi kabla ya ndoa ni dhambi. Mwisho.
Hiki kwa kweli ni chanzo cha wasiwasi Bwana Amani. Nipo hapa kuwakilisha jamii na katika miaka 30 niloishi BINGWA Village, sikuwahi kuona mila na desturi zetu zikishushwa chini hivi.
Hakika, Bwana Manzini, hakika dini yetu na desturi zinadharauliwa kwa ajili ya elimu, elimu.
Tafadhali tulieni, nawaelewa kabisa mnavyojisikia. Amini kuwa nawaelewa.
Ila naweza kuwahakikishia kabisa kuwa jamii haijalielewa kabisa hili somo la Comprehensive Sexuality Education.
Kutoelewa? Sawa basi, tafadhali tueleweshe Bwana Amani.
Hata nikiwaeleza hamtaridhika. Naomba niwashauri nyote muhudhurie kipindi kijacho. Hivyo mtaona kuwa jamii yetu imelitafsiri vibaya hili somo.
Sawa. Nafikiri wazo la kuhudhuria moja ya kipindi ni...
Hapana, hapana, Bwana Manzini, sitashawishiwa nigeuke imani yangu. Sitaunga mkono hii kampeni isiyo ya Mungu. Kuruhusu wanafunzi kujadili ngono shuleni ni sawa na kuwaruhusu wajaribu nje ya ndoa.
Mchungaji, labda tumpe Bwana Amani na kundi lake nafasi. Tusijikwaze wenyewe.
Dhambi ni dhambi. Kukubaliana na hili kutanifanya mimi kuwa mwenye dhambi kuliko nyinyi nyote mnaoliunga mkono hili. Naondoka sasa.
Acha niondoke na mchungaji, ila usijali. Tutapata njia ya kukutana tena.
Asante. Nashukuru sana.
Mchungaji, Bwana Manzini, habari?
Habari Bwana Sadiki. Ni vizuri kukuona. Habari yako?
Nzuri, asante. Na wewe mchungaji?
Bwana ni mwaminifu.
Vizuri. Kusema kweli siko vizuri sana. Kwa bahati mbaya nilisikia mazungumzo yenu na Bwana Amani. Tuna hofu juu ya hili. Mwalimu mkuu amenunuliwa na ataharibu hii shule.
Ndivyo ilivyo.
Ndiyo. Nani atataka kuwafundisha mabinti mambo kama hayo? Na kuhurumia, humjui mwalimu mkuu wetu vizuri.
Usitaharike, asema Bwana. Haya ni mambo ya siku ya mwisho. Nafurahi nimeweka msimamo wangu wazi. Usijali Sadiki.
Asante mchungaji. Hili jambo ni la kutilia maanani na tutashinda ukituunga mkono. Hatuwezi tu kuwafunza namna ya kupata mimba. Kifuatacho wataanza kusema watawale nyumba na kuambia wasichana watakuwa na watakataa kunyenyekea mbele za wanaume. Watapanga mikakati na ratiba. Oh, acha niende. Bwana Amani anakuja.
Tuzungumzie mimba za utotoni na ambazo hazikukusudiwa. Haya hapa ni maswali ya kujadiliana na familia na rafiki zenu. Je, viongozi wa kijiji, bwana balozi na mchungaji wampe Bwana Amani na kundi lake nafasi ya kuendeleza somo la elimu ya Comprehensive Sexuality? Je, Pendo ni mwerevu kubeba kondomu kwenda kwenye sherehe? Ndiyo au hapana? Unafikiri vijana wanaoshiriki katika kufanya mapenzi wapewe uhuru wa kupata kondomu? Ndiyo au hapana?
Jiunge na majadiliano haya na mengine ya kuvutia kwenye mtandao wa Facebook www.facebook.com/letstalkeup. Tamthilia hii ililetwa kwenu na UN Population Fund, UNESCO, Save the Children na SAFAIDS. Jipatie mengi kuhusu mkakati wa mazungumzo ya mimba za utotoni na zisizopangwa kwenye tovuti www.letstalkeup.com.